Luka 22 mlango wa 31 32.
Asante. Tutasoma Luka Mtakatifu 22 mistari midogo miwili kuanzia 31 na 32. Nitasoma kuwepo wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. 32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike, nawe utakapogoka waimarishe ndugu zako. Na Bwana alibariki andiko. Asante Mfalme, mbele zako mtumishi wako amesimama kwa ajili na kunena kundi hili. Mwana wa Adamu ninamkabidhi mikononi mwako, ukamlinda ukamwongoze anaponena Jehova Jire, ukampe yako na ukamnyang'anye yake. Wacha neno hili likawe neno la manufaa katika maisha yetu. Ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Asanti. Tunaona kitabu ya Luke, Simoni akiambiwa anaenda kupepetwa na shetani. Amen. Mimi ile naweza sema asubuhi ya leo, mimi si mhubiri, mahubiri iko nyuma inakuja. Nataka nikutie tu moyo asubuhi ya leo. Nataka tu nikwambie jambo asubuhi ya leo. Wakati mtu anapepetwa na shetani mahali, lazima tukue na mwingine mahali atamtia moyo. Amen. Lazima tukue na mtu mahali atamtia moyo. Licha ya mambo, mimi nitakuwa labda nimefiwa, niko katika maombolezi, lazima tukue na mtu mahali amejiandaa kunitia moyo. Amen. Tuko na mtu mahali hauna school fees, sahi mwaka inaisha, hauna chochote, watoto hawakufanya mtihani, licha labda ulikuwa umeko na balance ya school fees, lakini mtu ako mahali, Simoni anaambiwa licha atapepetwa, lakini imani yake haitatingizika. Amen. Imani yake haitatingizika licha ya mawimbi itakupiga, itakuangusha, itakupeleka wapi, lakini imani yako haitatingizika. Amen. Wacha nikutie moyo asubuhi ya leo. Wewe imani yako haitingiki kivipi? Uko hapa umeandaa watu kwa vitina ndio imani yako isitingike. Ama uko hapa, mama amekuja hapa, mama mjane, tuko hapa na watoto yatima, tuko hapa na wasichana ambao wanatamani kuoleka, unawatiaje moyo? Amen. Imani yako itafanyaje huyu msichana apate ndoa nyema? Utafanyaje huyu mama ambaye hana ndoa asimame katika kulea watoto wake na kulinda nyumba yake? Amen. Kwa hivyo jichunguze, imani yangu ina hata shetani akija ayumbayumbishe huyu mtu ama akuja ayumbayumbishe praise and worship team, imani yangu itanifanya aje niwasimamishe mara tena? Amen. Kwa sababu gani? Usiwe kanisani, imani yako ni kuchokora watu. Kazi yako ni kusema sababu imani yangu haitingiki, na niende Kabiro nifanye watu wa Kabiro watingike. Wacha nikwambie asubuhi ya leo, kama ni damu ya ukoo ambayo ulizaliwa ndani na uko katwa kitovu, usimame tu asubuhi ya leo uambie Mungu, nimezaliwa katika damu hii, nikaitwa hii jina, ninapoingia Kabiro ninafanya kila nyumba ya Mungu inatingizika. Amen. Sina imani ya kusimamisha kanisa, sina imani ya kufanya watoto wa Mungu wasimame, sina imani ya kufanya yule ambaye amepoteza mpendo wake asubuhi asimame kwa msingi, sina imani ya kufanya yule ambaye amelaza mgonjwa wake Kenyatta akuwe na imani. Niko na imani ile ya kufanya watu wanayumba yumba. Ninakuuliza tu asubuhi ya leo, usimame tu kwa miguu yako, uambie tu Mungu, mimi imani yangu licha ya mawimbi inatingiza watoto wa Mungu, mimi yangu hii itanifanya wasimame kwa imani. Amen. Nilisema ni andiko tangulizi, mimi si mnenaji. Nataka tusimame kwa miguu zako, ujioji mwenyewe, uangalie mwenyewe ndani yako, umesimama kwa Mungu.